Shomari Kapombe ataja Singida Black Stars. Uongozi wa Singida Black Stars zamani Ihefu inadaiwa umeanza mazungumzo ya kumpata beki wa kulia wa Simba Shomari Kapombe kwa lengo la kuongeza nguvu kwa msimu ujao wa mashindano. Kapombe aliyechezea Simba kwa misimu 7 mfululizo tangu aliposajiliwa mwaka 2017 hadi 2018, msimu huu akitokea Azam FC, sambamba na nahodha John Raphael Bocco, Erasto Nyoni na kipa Aishi Manula ni mmoja wa wachezaji wanaodaiwa wanawania kutema Msimbazi licha ya kuwa na mkataba hadi Juni mwakani kutokana na fagia fagia iliyoanza kupitishwa Msimbazi. Hatua ya nyota huyu kuhitajika na kikosi hicho inakuja muda mfupi baada ya kumtambulisha aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems atakayeinua msimu ujao, ambaye hapo awali ameshawahi kufanya kazi na beki huyo hodari alipokuwa Msimbazi kabla ya kwenda Kenya. Hivi ndivyo ambavyo tetesi za usajili kwa sasa ambazo zinamtaja Kapombe, Shomari Kapombe, lakini Aishi Manula, Erasto Nyoni pamoja na John Raphael Bocco ni wachezaji ambao wanadaiwa kutemwa na Msimbazi. Hivyo Singida Black Stars zamani Ihefu wameweza kuiwania saini ya mchezaji huyo Shomari Kapombe ili aweze kuitumikia klabu hiyo kwa msimu wa 2024 2025. Hizi ni tetesi za mpira wa usajili kwa sasa.